Swala la Matiang'i kujiunga rasmi na chama cha Jubilee ambayo inamilikiwa na former President Uhuru Kenyatta, lakini pia vile vile kuteuliwa kama naibu kiongozi wa chama ni kitu ambacho kinazungumziwa kwa angles tofauti tofauti na watu mbalimbali. Hapo mwanzoni watu walimuona mtu slow sana Matiang'i, hiyo level yake watu washamkubali, vipi, mbona huna chama au mbona ujiungi na wenzako na nini na vitu kama hivyo. Na tukaona vyama vingi vilikuwa vinajitokeza na kila chama kilikuwa kinasema bwana, tuko tayari kufanya nawe kazi, njoo jiunge na sisi na mambo kama hayo. And finally tukamuona amejiunga na Jubilee rasmi, though Jubilee ndo kama mzazi wa Matiang'i kwa sababu Jubilee inamilikiwa na Uhuru na Uhuru ndo alimleta Matiang'i kwenye serikali. And hata yeye mwenyewe wakati anaulizwa, Matiang'i, vipi wewe mahusiano yako na Jubilee ikoje, yani mpaka na wewe ukakubali kuungana nao? And haya ndio yalikuwa ni majibu yake. Labda kwa wale ambao wanauliza ni kitu kipi labda kilichangia Matiang'i au kilimsukuma Matiang'i akajiunga na Jubilee, lakini pia akakubali ile nafasi ya naibu wa kiongozi wa chama. Kwa hiyo msikilize hapa Matiang'i, alafu ndo tuangalie ni vitu gani hivi ambavyo havionekani na ndo vilichangia au vilisukuma kabisa Matiang'i kujiunga na chama cha Jubilee.
Mmeniuliza uhusiano wangu na Jubilee, nimewaambia mimi my public service record yote vile nimekuwa kwa public service, nimekuwa kwa public service nikiwa na Jubilee, sababu nilikuwa waziri wa Jubilee na sera nilizotekeleza ni za Jubilee. Kwa hivyo uhusiano wangu wa kwanza wa kisiasa ni ule wa Jubilee na naongoza na wale viongozi ambao unaweza kusema kisiasa tumejuana, sababu tulikuwa tukiongea tukiwa pamoja, ni hao wa Jubilee. Kama siasa ingekuwa ukoo, ukoo wangu wa kisiasa ungekuwa ukoo wa Jubilee. That is it. Sasa tunaendelea mbele.
Umemsikiliza mwenyewe na natamani pia kujua kutoka kwako ni kitu kipi unafikiria kuhusu move hii hapa ya Matiang'i kujiunga na Jubilee, chama ambao watu wengi waga wanahisi kama ilipungua makali ama ilishuka kidogo makali yake na nini na mambo kama hayo. Kuna wengine wanahisi hapana, Matiang'i wewe na level yako na sehemu ambapo tayari Wakenya walikuwa washakuweka, watu walikuwa wanakupenda, ungejifungulia tu yako. Yaani wengi, asilimia kubwa walikuwa wanaamini hivyo, kwamba na level yake na alivyokuwa mkubwa na watu walivyokuwa washampenda, angefungua tu chama chake na maisha iendelee na mambo kama hayo. Lakini sasa kuna wengine ambao pia walikuwa sawa tu na yeye kujiunga na Jubilee kwa sababu wanaamini na support ya Uhuru Kenyatta, experience ya Uhuru Kenyatta na love ambayo pia Uhuru Kenyatta anayo kwa Wakenya wengi, ilikuwa ni chaguo nzuri kwa Matiang'i kujiunga na chama cha Jubilee. So kwa upande wako unaionaje? Kwa upande wangu mimi nitakupa maoni yangu, lakini kabla ya maoni yangu nina taarifa hapa kwa familia ya Double Updates. Kuna project hapa tunajaribu kufanya and kwa mtu yoyote ambaye atakuwa ameguswa kwa namna moja au nyingine, basi naomba ujiunge na sisi kwenye safari hii hapa, and safari ambayo naizungumzia details zake zipo kwenye video hii hapa. Kwa hiyo chukua dakika zako chache uione, alafu ndo tuendelee. Naomba usaidizi kutoka kwenu Team Double Updates. Tushirikiane, tushikane mikono ili tuwasaidie pale tutaweza kina mama hawa ambao wamekwama hospitali ya Mama Lucy hapa Nairobi. Na kabla ya usaidizi wako, naomba kwanza usikilize stori yao. Wakati nilitembelea hospitali ya Mama Lucy Jumatatu hii, nilishtuka sana kukutana nao kwenye room moja zaidi ya kina mama 30 au 30 ambao wamekwama na hawajui watafanya nini ama wataenda wapi. Kilichoniumiza zaidi ni kwamba kina mama hawa walijifungua kwa operation ambao wengine huwa wanaita CS, wengine wakajifungua kawaida, na kwa bahati mbaya wote watoto hawakusurvive, walifariki au wakafariki, lakini kwa muda tofauti tofauti. Na cha ajabu ni kwamba kwa sababu ya kukosa uwezo wa kuwazika watoto wao makwao, walikubali wakapewa hospitali ruhusa ya kudispose miili ya watoto hao au watoto wao ili na wao wapambane kutafuta pesa ya kulipia bills zao watoke, lakini ndio hivyo wakashindwa mpaka sasa hivi tunaongea.
Wameshindwa kabisa kulipia bills zao na wanaomba kama itawezekana sisi hapa Team Double Updates tutoe watakaowezekana, tufanye chochote ambacho tunaweza tukafanya na kulingana na tutakachopata, si ndio? Au kulingana na kitu ambacho tutapata. Sasa naomba hapa watu 5,000 tu, tuko wengi hapa Double Updates, na watu 5,000 kama tutajitolea, kama tutafanikiwa kuchanga 50 50 kila mmoja wetu, tutakuwa na 250,000. And niamini 250,000 itatusaidia kutoa zaidi ya watu 25 au hata wote 30 ambao niliwapata kwenye hiyo room, na kwa sababu wana bills tofauti tofauti. Kuna wale ambao wana 20,000, 15, 10, 30 kuendelea hivyo hivyo, japokuwa mimi mwenyewe niliwaambia kwamba wajaribu na wao pia, mtu akipata 3,000, 2,000, 5,000 hivyo hivyo kidogo kidogo, ambao watapata tutaongezea ya kwetu, then tutawatoa wiki hii hapa. So naomba ikiwezekana tuwatoe wiki hii, waanze mwezi wa 11 nyumbani, wakiendelea kuomboleza watoto wao, kwa sababu sio rahisi and sio kitu kidogo kupoteza mtoto. And wengine hapa hata ni kama hawakuona watoto wao, kwa sababu wakati umefanyiwa operation kuna muda hata haujisikii vizuri, hasa umejifungua mtoto amepelekwa labda hata nursery huko and imeshindikana, ndio hivyo. So huwa sometimes huwa naona wengi wanasema hospitali ya Mama Lucy hapana, lakini mimi mwenyewe nilishuhudia nikagundua huko ndani mambo sio rahisi, sio kama tunavyofikiria huko nje. You can imagine over 25 slums. Nataka unisikilize kwa makini kabisa. Over 25 slums imeizunguka. And naweza nikakutajia sio Mathare, sio Dandora, sio Babadogo, sio Mukuru, sio Kayole, sio wapi. Yaani over 25 slums imeizunguka. Na ujue ni watu ambao wana struggle na maisha. Afu kila siku wanapokea wagonjwa ambao hata hawajiwezi. And sometimes najua watu wengine wanaendaga huko wanashtuka, mbona kama watu wako wengi hivi? And watu wakishakuwa wengi hivyo hata matibabu sometimes hayawezi yakawa ambayo inatakikana. Inabidi hata kitanda kimoja watu wanashare watu tatu, you can imagine. Na sasa hata kuna muda mwingine wengine wanaachiliwa, hawawezi kwenda nyumbani kwa sababu ya kukosa mbele wala nyuma. And nikajua kweli watu wanapitia muda mgumu sana. Kwa hiyo Team Double Updates, mtu yeyote tu ambaye atakuwa ameguswa kwa namna moja au nyingine, tafadhali kupitia details ambazo zipo kwenye screen, tunafanya challenge ya 50. Na hapa tuko wengi kama nilivyosema, tuko watu 100,000 kuendelea. Nahitaji tu usaidizi kutoka kwa watu 5,000. Na watu 5,000 hawa tukifanya challenge ya 50 50 tutakuwa na almost 250,000. Na hii pesa itatusaidia kutoa wote watu kama 30 ambao mimi niliwakuta pale na bado wanaongezeka by the way. So watu kama 30 ambao niliwapata pale tuwatoe msimu huu hapa wa Christmas waende nyumbani na waendelee kuomboleza watoto wao, kwa sababu uchungu wa mwana anajua mzazi. You can imagine, oh, nimepoteza mtoto, bado niko hapa, nimeshindwa kutoka. Then mimi naamini tukifanikiwa mambo yataenda vizuri sana. Kwa hiyo mtu yeyote tu ambaye ameguswa, hakuna mtu ambaye analazimishwa. Yeyote tu ambaye atakuwa ameguswa kupitia details ambazo zipo kwenye screen, tunafanya challenge ya 50. Lakini kama unatamani labda hata kusimamia watu wawili, watatu, wanne, unaweza ukatoa 200 usimamie watu wanne, au hata wawili utoe 100 usimamie watu wawili, hivyo hivyo. And mimi naamini by Monday next week tutakuwa tumewatoa wameenda nyumbani, and naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Asanteni sana, details ndio hizi hapa kwenye screen. Unaweza ukanipigia mtu yote ambaye ana kitu kingine, anaweza akanipigia, then tutaongea na tujue ni namna gani tutasaidiana hapa sasa, kwa sababu tutafanyaje, inabidi tujisaidie wenyewe kwa wenyewe, sio? Niseme pia asante kwa kila mtu ambaye tunaendelea kusafiri naye kwenye safari hii hapa ya kuwasaidia kina mama hao ambao wamekwama huko hospitali ya Mama Lucy. And naamini everything is going to be alright. Kuna watu walikuwa wananiuliza Double J, vipi watoto 30 wanakufa wakati mmoja? Hapana, hawa ni watu ambao watoto wao wamewapoteza kwa muda tofauti tofauti. Kuna wengine wamekaa 5 months, 2 weeks, hivyo hivyo. And wengine walikuwa wananiuliza kuhusu SHA. SHA mimi nimeishinda hapa nikiwaimbia kwamba SHA ni tricky kidogo. SHA, imagine kama haukuwa active, wengi wao hawana SHA. Yani wao waliingia hospitali na walipoingia hospitali walishindwa kuilipia within 48 hours. Usipolipia Then it means utalipa cash, na baada ya 48 hours hata ukilipa hiyo SHA haitakusaidia kwa wakati huo. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana hata mtu kuilipa, kwa sababu anajua hata nikilipa sasa hivi hainitoi, hainisaidii, na kama sina pesa sinabidi tu nilipie tu bili yangu niondoke, nitalipa siku nyingine. Kwa hiyo kama haukulipia SHA within 48 hours ambao uliingia hospitali haitafanya kazi. Na hata ukilipa bado ukiwa hospitali itakusaidia siku nyingine utarudi hospitali, lakini sio wakati huo. Kwa hiyo yani SHA ni tricky sana, na kina mama hawa hawana kabisa hiyo SHA. And nikaona bwana tu okay, tuwasaidie sehemu ambapo tutaweza. Yani nilitamani kutoa hata watu 30, kina mama 30 ikiwezekana, lakini ndio hivyo, uwezo ndo unakosekana. Tunafanya hiyo challenge inaenda ndio, mdogo mdogo pole pole ndo mwendo, lakini bado hatujafikia hatua ya kusema jamani tunaweza tukatoa watu 30. Tunaweza tukatoa wale ambao tutafanikiwa, wawe 5, wawe 6, sehemu ambapo tutagusa itakuwa ndo hivyo mtazamaji wangu. Now hebu turudi hapa kwa Matiang'i. How many people believe kwa Matiang'i kufungua chama chake? Sababu watu wengine wanasema jamani, kufanya kazi kwenye chama cha mtu mwingine inaonekana zaidi kama kushikwa mkono, yani wewe ni kama haujiamini na ukiwaga chini ya mwavuli wa mtu mwingine huwaga hauonekani vile, yani huwezi ukashine vile. But again kuna wengine wanaamini anahitaji watu ambao wana experience kumshika mkono, kwa sababu hajawahi kuwania labda nafasi nyingine labda tofauti na zile ambazo alikuwa anapewa na nani, alikuwa anapewa na Uhuru Kenyatta. And again watu wanamuonaga kama mtu ambaye tayari alishaonyesha uwezo wake wa kufanya kazi na haijalishi kama hajawahi kuwa na nafasi fulani or na nakumbuka hata kuna kipindi ashawahi kuwa anacheza ile role ya deputy president wakati Ruto alitofautiana na Uhuru Kenyatta, and ni miongoni mwa watu ambao walifanya kazi vizuri sana. And I can tell you the reason why Wakenya wanampenda Matiang'i ni kwa sababu alishai kuonyeshaga kwamba mimi niko hapa na sichezi bwana, niko hapa kwa ajili ya kuwaonyesha kitu ambacho naweza nikafanya. Kwa hiyo ni watu ambao walishai kuwa tested, wakaonekana kazi zao ikawa positive kabisa, na ndio maana watu wanaonaga kabisa akipata nafasi mwaka 2027 inaweza ikawa vizuri, na kuna watu wengine ambao pia wanaamini wakishikana na Kalonzo 2027 wanaweza wakafanya kitu kikubwa sana. Kumbuka Rigathi Gachagua, yeye kitu ambacho anatamani kuona ni Ruto anaondoka kwenye ofisi. Haijalishi nani anakaa wapi, nani anapewa support, lakini kama ikiwezekana, yani furaha yake kubwa itatokea kwa William Samoei Ruto kuondoka kwenye ofisi. Kwa nini Matiang'i aliungana na Jubilee lakini hakufungua chama chake hata baada ya kupewa hiyo support na kuonekana mtu mkubwa? Ni kitu ambacho nataka kujibu kwenye points zangu 10 hapa, but before that kindly like this video, utakuwa umenisupport sana. Wewe mgeni ambaye tumeungana au tumepatana for the first time, kindly like the video, subscribe, utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Lakini pia kwa wale ambao waga tunakutana nao mwisho wa video, there is no problem, tukifika huko utashare tu, ni another way ya kunisupport mimi, and a very big shout out kwa kila mtu ambaye huwaga anafanya hivyo, si ndo maana unatengenezea watu wengine nafasi nzuri ya kupata taarifa tena kwa lugha nyepesi kabisa, lugha ya Kiswahili. So talking about Matiang'i, kitu cha kwanza ambacho naweza nikasema ni building a new party is expensive, very very expensive. And expensive ambayo unazungumzia, nataka uichukulie kwa angles tofauti tofauti. Yes, pesa ipo, lakini inaweza ikawa expensive au gharama yake inaweza ikawa kubwa kwa sababu you need people, unatakiwa kuconvince watu, unahitaji a lot of money, yani registration, maofisi, we have 47 counties, kuna campaigns, kuna organizing members, yani a political chama sio kitu tu, sorry, a political party sio kitu tu hivi hivi, yani ambao unaweza ukaamka leo ukasema bana mimi nina chama. Chama vipi? Unaweza ukawa na chama bro, una headquarters Nairobi, lakini kuna mtu yuko Murang'a, yeye anashangaa vipi, mbona kama una branch huko? So tayari Jubilee ni chama ambacho tayari kipo. Unajua pia angeanza mpya, anajua serikali pia ingekuwa inamsumbua sumbua. So akaamua wacha niwe na okay, wacha niungane na ndugu zangu hapa, tuone namna ambavyo tunaweza tukasukuma. Kwa hiyo it's very very expensive. 47 counties unahitaji. Kama wewe ni mtu ambaye uko serious na unataka nafasi ya urais, lazima yani kila kona unakuwa na maofisi, lazima kila kona unakuwa na organizing members, unakuwa unafanya campaign, unafanya nini, hivyo vitu vyote. At least Jubilee imemrahisishia mambo kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo kwa sababu ni chama ambacho kimekuwa hapa muda mrefu, Tayari kuna vitu ambavyo walikuwa washaviweka, so ni kuendelea tu, ni kuendelea tu, and naamini everything is going to be all right. Number two, kama tu nilivyokuambia, Jubilee tayari ina zile structures and chama cha Uhuru ni huyu ni former president, you understand? Ina ofisi, haiwezi kosa ofisi, haiwezi kosa viongozi, haiwezi kosa supporters across the country. Inamrahisishia mambo, yani asianze sufuri, anaanza sehemu and inakuwa bora zaidi. Lakini muda pia umeisha ndugu yangu, kwa hiyo kuna hiyo influence ambayo pia anahitaji ya haraka sana, umenielewa? Kwa hiyo by joining an existing party, Matiang'i tayari ameshapata ile platform ya kitaifa, yani national platform ambayo chap chap kabisa itakuwa inamsaidia kabisa kuingia pia mtaani na watu kumwelewa. Lakini pia amekuonyesha tu kwamba mi sina tamaa, as much as nina nguvu, nina uwezo, sina tamaa yani hapa. Mimi hapa ni unity over division. Badala ya kuseparate nao na ni rafiki zangu na ni watu ambao wameleta kwenye siasa, there is no problem nikiungana nao, maisha yaendelee. Umenipata eh? Yeah, kwa hiyo yeye anaamini labda akiungana na Uhuru Kenyatta kuliko kufungua chama kingine, unajua labda inge divide watu, lakini kama akiungana naye huko tayari anahisi kuna watu ambao pia wanamkubali Uhuru Kenyatta, akiungana nao kinakuwa ni kitu kimoja kikubwa na kinaweza ikaendelea na kikafanya vizuri sana, mtazamaji wangu. Yeah, lakini kitu kingine pia ni Uhuru amepambana sana kuiamsha Jubilee na Matiang'i kwa sababu pia yuko pale, anaweza kawa anasaidiwa na chama. Chama pia lazima kisaidiwe na Matiang'i kwa sababu tayari Matiang'i watu wanamuelewa, wanampenda, wanamkubali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani hapa kuna hiyo political survival, unanielewa? Vyama vingi vina struggle sana. Kwa hiyo kama ikipata mchezaji kama Matiang'i, timu inaweza ikaamka na ikafanya vizuri sana. Yeah, lakini pia kuna hiyo access resources. Yeah, unajua big parties have campaign funds. Zinakuaga na campaign funds, zinakuwa na hizo connections. Uhuru ni mtu ambaye anaweza akapata mtu ambaye yuko Busia kwa spidi sana, hatumii nguvu nyingi hata kuconvince watu wengine ambao tayari Uhuru alikuwa ameshatengeneza mahusiano nao. Yeah, lakini pia kuna hiyo visibility. Aha, so at least hivyo hivyo ambavyo yeye amejoin pale anaonekana yuko safe kidogo na yuko vizuri. Lakini pia labda ana shared vision na Uhuru. Umenipata? Ni watu ambao wamefanya kazi pamoja, kuna kitu wanaamini. Umenipata eh? So anaweza akafeel kwamba yeye na Uhuru wana zile goals ambazo ni similar or zile ideologies ambayo inafanya hiyo partnership natural, yani ana pressure nyingi, ana vitu vingi ambavyo vinamzuia kufanya hivyo, mtazamaji. Lakini pia avoid government pressure. Sometimes serikali ina pressure sana kwa new parties. Umenipata eh? Kuna mambo mengi, so unakutaga anaweza akawa anatengeneza, anaambiwa si fanya hivi, rudi hivi, mambo mengi tu, stress zinakuwa nyingi. But again nizungumzie kama tu nilivyokuambia, muda umeenda sana, so hapa kuna strategic timing, with the election approaching, anaweza akawa hana muda bwana tena wa kuanzisha fresh chama kingine. Hiyo inaweza ikawa ni noma kwa yani kujoin Jubilee at least kuna namna inaweza ikawa inasaidia. But again, testing the waters. Matiang'i may want to first build his popularity inside a known party before creating his. Hatumaanishi au hamaanishi kwamba anashindwa kutengeneza au hatatengeneza. Labda ipo siku atakuja tu kusema jamani, si pia mimi nimekuwa hapa bwana. Wacha na mimi pia nijitengenezee. Sababu chama kuna vitu vingi sana ambavyo waga vinafanyika. So wacha tusubiri tuone ni kitu kipi kitatokea hapa Jubilee. Una maoni gani kuhusu Matiang'i kufanya hivi na unaamini makali yake yamepungua kwa kujiunga na Uhuru Kenyatta au ndo kabisa imeongezeka? But again pia usisahau Jubilee ni chama cha mlima, na mlima sasa hivi watu kwa Ruto inakuwa ni ndoto ya mchana. Kwa hiyo yani wao ikitokea kuna watu wengine ambao wanaweza wakapewa support, and I'm sure mtu kama Uhuru ana bado influence pale, so watu wanaweza wakamuelewa pia Matiang'i. Hasa ni yeye Matiang'i aliambiwa sasa, ukitoka huko nje enda ukasikilizane na kina Kalonzo, elewana kabisa, hakikisha mnaelewana na kina Natembeya, kina nani, wote tu mshikaneni mikono, alafu mfanye kitu kimoja ambacho kitakuwa kubwa, na at the end of the day wanasema Ruto must go. Sawa, so acha ni sign out, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments.
Na kitu kikubwa zaidi, make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Na asante sana wewe mgeni ambaye tuko hapa pamoja kila muda. Naamini everything is gonna be all right. Share the video kwa wale ambao waga wana share, ni another way ya kunisupport mimi, kwa sababu ukishare kuna watu wageni wapi ambao wanakuja hapa, wanaona, wanatazama kwa urahisi kabisa, lugha nyepesi hapa ndo inatumika, and mimi naamini kila kitu kitakaa sawa. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.